Mbana balale, moyo unawaka moto kifuu.
Star wa muziki wa Bongo Flava kutoka Kibongobongo, huyu ni kutoka ndani ya Records label ya WCB Wasafi Classic Baby, Mbosso Khan Mshedede. Mshikaji amenusurika pengine kusema kugongwa na gari wakati akifanya shooting ya moja kati ya video zake ambazo zilionekana kupokelewa kwenye kiwango kikubwa sana na mashabiki kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Unaweza ukasema hiyo ni changamoto ambayo imemkuta Mbosso Khan Mshedede kwenye basi tu, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuweza kutokea katika mazingira yake ya kazi. Wanasema always ajali kazini inatokea na mazingira ambayo yanaonekana. So kwenye nyimbo ya Basi Tu, Mbosso bana alikuwa location na director Kenny. So wakati yuko location, kuna scene ambayo ilikuwa inatakiwa iwe recorded, kwa maana ya scene akitumia baiskeli. Sasa katika barabara ambayo alikuwa anatumia, in fact wakati umeanza kurekodi ni kama kulikuwa kuna ukimya yani, na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaonekana na gari kuweza kupita katika mazingira kama hayo. Lakini baada ya kuanza kurekodi hiyo scene, Mbosso akionekana kuendesha baiskeli kutoka kwenye eneo ambalo yeye alikuwepo kwa kumfuata director Kenny kwa ajili ya kuweza kuichukua hiyo scene. Changamoto ndio ikaanzia hapo. Ghafla gari aina ya Toyota Harrier ikaonekana kwa mbali nyeupe, ikaja hadi ikasogea katika eneo la tukio na kuweza kufunga brake. Ilipofunga brake, in fact kama ambavyo unaona, ndipo ambapo unaweza kusema kama Mbosso aliweza kunusurika katika eneo la kuweza kugongwa na gari. Kuna changamoto nyingi sana ambazo wasanii wanazipitia kwenye kazi zao za kushoot kwenye videos na mambo mengine. In fact hiyo ni video ya Basi Tu. Ukiacha swala la bwana CEO Diamond Platnumz kuzungumza mara kadhaa ugumu ambao wao kama wasanii wamekuwa wanakutana nao kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, unaweza ukasema kuna challenge nyingi sana ambazo wanakutana nazo, na miongoni mwa challenge ambayo unaweza ukasema it's very deadly challenge ni hii, na ilitokea wakati wana shoot, lakini ilitokea hii baadaye star wa muziki ya Bongo Flava Diamond Platnumz akasema wabadili idea yani ya kutumia baiskeli, badala yake wakaenda kutumia pikipiki. Japo walikuwa wana shoot na baiskeli, na hilo ni tukio ambalo kipindi wana shoot hiyo scene, Mbosso Khan Mshedede alinusurika ajali kama ambavyo inaonekana hapo kwenye video. Kiukweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, na inaonekana ana play nafasi kubwa sana kuweza kuwalinda vijana wake, maana unajua ni mengi sana ambayo unaweza ukasema wasanii wanayapitia, na mashabiki inabidi pia wawe wavumilivu sana linapokuja swala la kazi mpya. Msanii amechelewa kutoa videos na mambo mengine mengi, inabidi wawe wavumilivu sana kuweza kusubiri na hatimaye kuja kuona ile bidhaa ambayo inakuwa imechakatwa na hatimaye kuweza kutengeneza uwiano mkubwa sana kuweza kuwafikia wadau. Hii ni challenge kwa mashabiki, hii ni challenge kwa wasanii, na mkiona kazi zinachelewa msikimbilie sana kuwalaumu wasanii moja kwa moja. Changamoto nyingi sana zingine wasanii wenyewe wanasema hawawezi kuzisema. By the way, hiyo ni moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yameweza kujitokeza wakati wa tukio la kushoot video ya Basi Tu ambayo inaonekana kuweza kuclick katika mazingira makubwa na ya kipekee zaidi. In fact way, Lava Lava amempa pole sana Mbosso kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na Mbosso mwenyewe amekuja na ameshukuru kwenye comment section kwa kusema Mungu ni mwema kaka. Ni kama naye anamshukuru pengine Mwenyezi Mungu baada ya kuweza kumvusha katika tukio ambalo limepigiwa mstari kama lingeweza kutengeneza mazingira ambayo sio mazuri katika kila ambacho kilikuwa kinaweza kuonekana. So ukitizama vizuri unaona kama kuna video shooting inaendelea, ghafla gari aina ya Toyota Harrier nyeupe imetokea ambako ilikotokea na ikafunga brake mbele ya baiskeli ambayo anaitumia mshikaji wetu wa kuitwa Mbosso Khan Mshedede kwenye track ya Basi Tu. Hiyo hapo ni a lot of challenge ambayo imeweza kuwatokea vijana wa WCB Wasafi, na wao wameendelea kuzungumza katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigia mstari kwa namna moja ama nyingine. So nikaona ni bora niweze kuipigia mstari na kuweza kuichakata na kuweza kuileta kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Una maoni gani kuhusiana na hii tukio na umetizama kwa umakini zaidi? Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya mwezi
Katikati hiyo.
Hi? Vipi?